So guys, kuna hii story ambayo mimi mwenyewe imenishtua na nikasema tuisikilize hapa mwanzo.
Watu wakuwe very careful na wale wapoa mnaacha hii mtaa. Mimi nilienda Qatar na nika introduce mpoa wangu, nikaenda kumtafutia. Mimi ndio nimekuwa nikilipa nyumba throughout 2 years, contract mzima na kumpea food. Hey, na alikuwa kazi juu nilikuwa najua ni wife manze. Nikakuja nikarudi mtaa juzi, alafu sijui hata ni Mungu tu, ni Mungu tu. Kitu ikakataa kuamka that night. The first night nikashindwa kabisa. Mungu ukuwa na njia zake za kuprotect mtu. Unaona? Hey, nafikiria ama ni kunyonga, nilinyonga zaidi mpaka nini nakataa kuamka. Kumbe ni Mungu ananiprotect. Kesho yake tukaenda hosi, nikamwambia ananipoa kupimwa nini nini, unaona? Tukaenda. Daktari amekuja huko, kumbe daktari alipima HIV na mimba. Daktari amekuja, ame very happy. Congratulations couples. Your wife is 2 months pregnant. Imagine 2 months pregnant na sijamguza for 2 years. Alafu kitu moja ya maana sana, hata sikuwa na shida na mimba, nikaambiwa ko HIV positive. Unaona? Ambiwa ona mzee ako negative na uko positive. Na ni Mungu tu alini protect that night. Sikuguza hii kitu, ilikataa kabisa, inalala 444. Ikakataa kuamka. Kumbe God huwa na njia zake za kuprotect watu. We sahi ananiambia ati it was one night stand, sijui ni sitaki kumuongelesha. Mtu kama huyo kuna kitu hata tunaongelelea. Wacha mtu ajishughulishe na maisha yake. So wale watu mmeacha kapo nini? Wapoa wenyu huku mtaa, make sure ukirudi you go VCT. Na kama ni dem apimwe mimba pia. Juu watu wanalea watoto si wao, watu wanaambukizwa magonjwa. Hey, kama si Mungu mimi sasa ningekuwa na HIV na ningelea mtoto. Mtoto angezaliwa na miezi 7 manze hata ndio tu. Hey, God na yeye anajali watu wake. Anyway, much love and God bless you. Make sure mtu wako ukikuja ati huku Kenya, make sure mmepimwa. Huku watu wanararuana vibaya sana mtaa. Anyway, much love and God bless.
So ladies and gentlemen, mi acha nisiwe mwingi wa maneno kwa hili swala ambalo limeweza kuongelewa hapa. Najua kuna vitu zingine zinatokea, mtu ukiambiwa unadhani kama ni movie vile, hauamini. Yaani ni kitu ambacho unashindwa kukiamini kama ni cha ukweli, lakini hizi ni vitu ama hivi ni vitu ambavyo vinatokea kweli kwenye ground, lakini watu wengi wanadharau. So tuko hapa kwa minajili ya kukumbushana, tunakuambishana, na nitarejelea tu story ambayo huyu jamaa amezungumza hapa kwa utaratibu ili kila mtu aweze kuelewa zaidi. So kuna huyu jamaa ambaye mwenyewe asema alipata mtoto wa kike ambaye akamfanya kama mke wake alipokuwa yuko bado Kenya kabla ya kusafiri, na akaenda kwa wazazi wake kwa minajili ya utambulisho, na akawatambulisha vizuri wazazi wake kwamba huyu ndio mke wangu na nitamwacha kwa minajili mimi niende zangu Qatar kwa minajili ya kwenda kutafuta mokoto. Lakini baada ya kwamba amemaliza miaka 2 na alipoweza kurudi zake nchini Kenya, kitu ambacho alishangaa ni ile usiku wa kwanza ambapo alikuwa amelala na huyu mke wake, hakuwa na zile hamu za kufanya tendo la ngono ama tendo la ndoa na mke wake. Hakujua sababu ni gani, lakini kwa sababu kwenye mentality yake alikuwa ako na ile shauku ya kwamba huenda kuna kitu kikawa hakiko sawa. Ilipouajiri asubuhi yake, walitoka mguu mosi guu pili mpaka hospitali, ambapo jamaa alimueleza dokta ya kwamba anahitaji wafanyiwe vipimo kwa sababu hao ni wanandoa na wamepeza kukaa kwa muda kitambo, ambapo daktari alichukua damu za mtoto wa kike na damu za mtoto wa kiume na mkojo wa mtoto wa kiume na mkojo wa mtoto wa kiume wa kike, sorry. Na hino yote imeletwa kwa sababu kwamba ile damu wataangalia kama wote mmoja wao akona ugonjwa wa ukimwi, na ile mikojo itaangalia kama kuna yeyote ambao akona ugonjwa tuseme ule wa STIs, ugonjwa ambao unaambukizwa na uendapo watu wameingiliana kwa kitendo cha ngono kile, yes. So baada ya kwamba ameangalia masuala ya ukimwi kwenye damu, akampata mwanaume ambaye ametoka Qatar hana ugonjwa wowote wa ukimwi, na akampata mwanamke ambaye ameachwa Kenya akona ukimwi. Akaachana na stori za damu, akaingia stori za mkojo, akapata mkojo mwanaume ambaye ametoka Qatar hana ugonjwa wowote, hana gonori, hana syphilis, hana kaswende, hana nini yote. Akaachana na ile, akaja kwa mwanamke, akapata pia mwanamke hana lolote, lakini daktari akakumbuka ya kwamba huyu ni Mwanamke acha mkojo wake tutumie pia vile vile kupima endapo atakuwa ako na ball. Ndio pale alipompata mtoto wa kike ako na ball, na ikabidi akamwita huyu mwanamume akamwambia kwamba tumepima ukimwi, tumepima maradhi ambayo yanasababishwa na ugonjwa wa kuingiliana baina yetu wawili, lakini tukapata nyote mko vizuri, lakini tukaangalia mkojo wa bibi yako tukapata kwamba ako na ujauzito wa miezi 2, so far so good mpaka sasa. Ndio pale ambapo jamaa alishtuka kwa mshtuko mkubwa kushangaa ni vipi mke wake ako na ujauzito wa miezi 2 wakati alimwacha akiwa hana ujauzito, naye alimwacha immediately tu kabla hajamoa. So hapa ndipo ambapo jamaa wetu ilibidi asambaze hii story kwa media ili watu wengine waweze kujifunza. Na funzo kubwa ambalo liko hapa ni la kwamba watu wote ambao wanafanya kazi Uarabuni ama wanafanya kazi nje ya nchi, lakini umeacha bwanako ama umeacha mke wako nchini Kenya ama nchini Tanzania, Uganda, kokote kule, na kwa sababu umemwacha kwa muda mrefu sana, basi tushauriane sote kwa pamoja kwamba endapo utashuka leo, basi it's advisable ya kwamba uende kwa minajili ya vipimo nyote wawili muweze kujijua kama yule ana ugonjwa gani, huyu ako sawa, huyu ana ukimwi, huyu ako na gonoria, huyu ako na ile ambayo tunaita ni ujauzito. You have to know all these things before muanze lile tendo, kwa sababu chochote kitakachotokea baina yenu msiweze kulaumiana, kwa sababu nyinyi mmepezana. I do understand watu wengi wanakuwa na ile shauku ya kwamba ukimwambia mke wako ama mume wako twende tukapime, kuna ile kauli ambayo anakuambia "You don't trust me." Hiyo ni kauli ambayo ni kauli mbovu sana, na siku zote usiwahi kubali hiyo kauli. Wewe tu mwambie tumeshauriwa tukapime kwa minajili ya shughuli ambayo tunafanya kule, huenda pia mimi nikawa chanzo cha kukusambazia. So it's very highly advisable mupimane mwanzo, mjuane hali yenu mwanzo, ndio mfanye kile kitendo ambacho mnataka kufanya. Msije mkawa kama ndugu yetu hapa ambapo sahihi yasema aliponea chupuchupu, kwa sababu laiti yaliyotakikana kufanyika pale angefanyika, labda sasa tungeongea stori zingine, japo kuna zile ambazo ni dawa tunajua zimetoka, kuna zile dawa ambazo mtu anaweza meza kabla siku 72, kabla masaa 74, lakini ni vizuri kujijua kwa sababu hatujui kesho yetu iko vipi. So it is what it is, ladies and gentlemen, nikuletea hizo habari zistiki hapa na uweze kusambazia mwenzako ili ziweze kumuokoa, kwa sababu kama wewe zimekuokoa, basi definitely mwenzako pia vile vile zitamuokoa. It is what it is, ladies and gentlemen. This KG Chipande, please make sure to subscribe, like and share this video. Thanks for watching, guys. Till next time.
Wakuu, watu wakuwe very careful na wale wapoa mnaacha hii mtaa. Mimi nilienda Qatar na nika introduce mpoa wangu, nikaenda kumtafutia. Mimi ndio nimekuwa nikilipa nyumba throughout 2 years, contract mzima na kumpea food. Hey, na alikuwa kazi juu nilikuwa najua ni wife manze manze. Nikakuja nikarudi mtaa juzi, alafu sijui hata ni Mungu tu, ni Mungu tu. Kitu ikakataa kuamka that night. The first night nikashindwa kabisa. Mungu ukuwa na njia zake za kuprotect mtu, unaona? Hey, nafikiria ama ni kunyonga, nilinyonga zaidi mpaka nini nakataa kuamka. Kumbe ni Mungu ananiprotect. Kesho yake tukaenda hosi, nikamwambia ananipoa kupimwa nini nini, unaona? Tukaenda. Haya, daktari amekuja huko, kumbe daktari alipima HIV na mimba. Daktari amekuja, ame very happy, "Congratulations couples, your wife is 2 month pregnant." Imagine, 2 month pregnant na sijamguza for 2 years. Alafu kitu moja ya maana sana, hata sikuwa na shida na mimba, nikaambiwa ko HIV positive. Unaona? Ambiwa ona mzee ako negative na wewe uko positive. Na ni Mungu tu alini protect that night. Sikuguza hii kitu, ilikataa kabisa, inalala fofofo, ikakataa kuamka. Kumbe God huwa na njia zake za kuprotect watu. We sahii ananiambia ati it was one night stand, sijui ni sitaki kumuongelesha, eh? Mtu kama huyo kuna kitu hata tunaongelelea? Wacha mtu ajishughulishe na maisha yake. So wale watu mmeacha kapo nini, wapoa wenyu huku mtaa, make sure ukirudi you go VCT, na kama ni dem apimwe mimba pia, juu watu wanalea watoto si wao, watu wanaambukizwa magonjwa. Hey, kama si Mungu mimi sahii ningekuwa na HIV na ningelea mtoto Mtoto angezaliwa na miezi 7 manze, hata ndio tu. Hey, God na yeye anajali watu wake. Anyway, much love and God bless you. Make sure mtu wako ukikuja ati huku Kenya, make sure mmepimwa. Huku watu wanararuana vibaya sana mtaa. Anyway,